Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili mara baada ya kumalizana na msimu wa kwanza ambao wote upo hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Na sasa hii ni sehemu ya pili ya msimu huu wa pili wa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu naye utampata kwa 0717 924 403. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza ya msimu huu wa pili tulisha pale ambapo Inspekta Elvis alikwenda moja kwa moja mpaka kule ambako alikuwa amelazwa Dr. Nanguo akipewa matibabu. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya pili ya season ya pili ya Mrembo Kipofu. Oh, bwana Inspekta Elvis, nimesikia kwenye redio kwamba umenusurika kutoka kwenye shambulio, alizungumza yule Dr. Nanguo ambaye alikuwa amelala tu kitandani mara baada ya kumuona Inspekta Elvis. Na pia nimesikia ulitekwa na ukaokolewa, pole sana dokta, alizungumza yule inspekta ambaye alikuwa amesimama pembeni ya kitanda ambacho Dr. Nanguo alikuwa amelala. Ni kweli kabisa bwana inspekta, lakini nadhani ni uzembe tuliofanya tu, maana uliokuwa unahisi wewe ni yale yale yaliyotokea pia, alizungumza vile Dr. Nanguo. Na hapo Inspekta Elvis aliomba apewe nafasi ndogo ya kuzungumza na Dr. Nanguo. Alipewa ndio dakika 5 kuzungumza na dokta huyo ambaye sasa alikuwa chini ya madokta wenzake kama mgonjwa. Mida ya saa 7 mchana nje ya kituo cha polisi cha Mshangano, PC Wela akiwa mwenye wasiwasi mkubwa sana. Alikuwa ametulia tu kwenye benchi chini ya mwembe. Alikuwa anawaza jinsi mambo yalivyokuwa na kwenda, maana tayari kwa kupitia simu yake aliweza kuona matukio mawili yaliyotokea siku ile. La kwanza ni lile la kutekwa kwa Dr. Nanguo na kuuawa kwa PC Msami, na la pili ni kushambuliwa kwa Inspector Elvis ambaye huyu aliweza kumshinda adui yake na kutokuuawa. Lakini hilo kwa limemtisha zaidi ni kitendo cha kuuawa kwa PC Msami ambaye alikuwa ameshirikiana naye kwenye mchongo ule wa kuiba silaha. Lakini wakati akiwa anaendelea tu kuwaza hayo, mara akasikia simu yake ilikuwa inatoa mlio kuashiria kwamba kuna ujumbe ulikuwa umeingia. Kwa hivyo alitoa haraka sana na kisha kuitazama. Ulikuwa na ujumbe kweli, na alipoutazama ujumbe ule akaona kwamba ulikuwa na ujumbe kutoka kwa Rasio Kachinga. Alifungua haraka sana na kisha kuusoma. Kazi nzuri sana. Umemwacha kwenye mataa Inspector Elvis. Sasa nenda karibu na bonde la Lohila B, pale utakutana na mtu ambaye nimempatia pesa yako. Ndivyo ulivyokuwa unasomeka ujumbe ule ambao ulikuwa umetoka kwa afande wake Rasio Kachinga, na ujumbe ambao ulikuwa umemsaurisha kabisa mashaka aliyokuwa nayo muda mfupi uliopita, na akajikuta akiwa anawaza kiasi cha pesa ambacho atakipata muda mfupi ujao. Pesa alikuwa anaamini kwamba ilikuwa ni nyingi mno, maana alikuwa anamwamini sana Rasio Kachinga pale ambapo anafanya naye kazi kama hizi huwa anatoa pesa nyingi sana. PC Wela aliyekuwa bado amevalia sare zake za kazi aliinuka haraka sana kutoka kwenye benchi akasogea pale mapokezi yani kaunta, akachungulia na kuona polisi wenzake watatu ambao hawa walikuwa wanajadiliana tu mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea ndani ya jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na vifo vya askari wenzao watano, ukiachilia mbali shambulio ambalo lilikuwa limemtokea Inspector Elvis. Mmoja kati ya wale askari ambao walikuwepo pale kwenye mjadala alikuwepo WPC Amina. Sasa hii si hatari jamani. Pia ni mpaka mtu anafikia hatua ya kuingia store na kutegesha risasi Mr. Fire, alizungumza yule mmoja kati ya wale askari. Unajua sisi askari ni watu wa ajabu sana. Inawezekana vipi mtu akafanya kitu ambacho anajua kabisa kinaenda kusababisha kifo kwa mwenzake? Alizungumza yule mwingine, na hapo Amina alichangia neno. Fedha hiyo ndio inauza utu hiyo, alizungumza yule Amina ambaye yeye pamoja na wenzake walionyesha kwamba hawakutambua kabisa kama PC Wela alikuwa anawasikia. Hata kama ni pesa bwana, yaani kweli ndio unasababisha watu wafe kiasi hiki, alizungumza vile askari mmoja kati ya askari wawili wa kiume waliokuwepo pale pamoja na PC Amina. Lengo la PC Wela kutaka kuingia pale ilikuwa ni kwenda kuaga kwa Amina kusudi ikitokea mtu atamuulizia basi julikane kwamba alikuwa ameenda kwake. Ni utaratibu wa kijeshi au kazi yoyote, hasa muda wa kazi huwezi kuondoka bila kuaga. Utahesabika kwamba ulikuwa ni mtoro kazini. Lakini kutokana na kwamba kulikuwa na watu zaidi ya mmoja pale kaunta, akaona haina haja ya kuaga. Kwa hivyo aliondoka zake tu kimya kimya kuelekea barabarani karibu na kituo cha mzani cha zamani, ambapo huko palikuwa na bodaboda kama nne hivi. Akamfuata bodaboda mmoja kati ya wale wanne. Nipeleke hapo mtoni mara moja, alizungumza pale PC Wela huku akiwa anapanda kwenye ile bodaboda. Ni buku tu mzee wangu, alizungumza pale yule bodaboda huku akiwa anawasha pikipiki na kuondoa pikipiki ile.
Alikuwa anaelekea kule ambako PC Wela alikuwa ameelekezwa na afande wake Kachinga kwamba aende. Maana pale Mshangano ukisema ni mtoni, ilikuwa ni mto mmoja tu ambao ni Luhila B. Luhila A ilikuwa ni kule Luhila ya upande wa mashariki. Tensia alikuwa ameshamaliza kula, ameshapeleka vyombo jikoni, ameshafuta meza na sasa alikuwa ametulia tu pale sebuleni huku akiwa anatafakari kuhusu kazi ambayo alikuwa ameifanya siku ile. Alikumbuka kuanzia alivyomfuatilia Dr. Nanguo kule hospitali mpaka alivyotekwa na kumuokoa, na kisha Dr. Nanguo kumweleza kuhusu mpango wa kumshambulia Inspector Elvis. Elvis anawindwa kusudi auawe, alijisemea vile Tensia ambaye alikuwa amekaa tu katika muonekano ule ule wa kipofu, maana alikuwa anaamini kwamba Inspector Elvis ama Margaret mmoja anaweza kuingia muda wowote ule pale ndani, yani bila Dr. Nanguo. Basi Elvis leo alikuwa anakufa kabisa. Aliendelea kuwaza vile Tensia ambaye ni kama hakutaka kitu kama hicho kiweze kutokea, kwa sababu Inspector Elvis alikuwa anamuona kama ni rafiki, na tena sio rafiki wa kawaida tu, maana alikuwa ameshaanza kuvutiwa na jinsi kijana huyu alivyokuwa anamlea kama mtu muhimu sana kwake na kumchukulia kama ni mchumba ama ni mke mtarajiwa. Japo lengo la Tensia kukutana na Elvis na kukubali kuishi kwake halikuwa ni kuingia katika mahusiano, lilikuwa ni kumaliza kazi yake na kisha kuondoka. Lakini ni mbishi sana huyu, anafikiria kunikamata na ni jambo ambalo litamfanya apigwe kila siku huyu kama sipoacha. Alikuwa anawaza vile Tensia ambaye alikuwa anaendelea kumchambua tu Inspector Elvis kama polisi mwaminifu kweli kweli. Lazima atakuwa anahitaji kunikamata huyu hata kama nitamsaidia kiasi gani. Tensia alilitambua swala hilo ambalo alilipatia jibu pale pale. Cha msingi ni kumaliza kazi ndani ya muda mfupi kusudi kuepukana na Elvis. Nimwache tu na maisha yake, vinginevyo ataingia kwenye hatari kubwa sana. Alikuwa anawaza vile Tensia zaidi huku akiwa ametulia tu pale kwenye kochi. Tensia akiwa anaendelea tu kuwaza hili na lile, alikumbuka jambo kwamba Margaret alipiga simu kwa Elvis kumweleza kwamba alikuwa kimya pale nyumbani. Basi akajua kabisa kwamba hata yeye Tensia lazima aonyeshe kabisa kwamba alikuwa na uchovu fulani ambao alikuwa ametoka kulala hivi. Sasa swali likaja, ni kitu gani kilichomfanya alale kiasi kile? Je, kichwa huwa kinamfanya mtu alale sana ama kinamfanya mtu akose usingizi? Hapa inabidi nifanye kitu hapa, alizungumza vile Tensia huku akiwa anainuka na kuelekea chumbani kwake. Alianza kupekua kwenye drawer za kabati dogo la mle ndani ambamo hasa Elvis alikuwa anatoa dawa za kutuliza maumivu asubuhi, na akafanikiwa kuona vidonge vya aina mbalimbali. Kila kidonge kimoja kilikuwa kimewekwa kwenye kifungashio chake. Alichukua kidonge kimoja ambacho kilikuwa kidogo sana kama punje za mbaazi. Tensia akatazama kidogo vile vidonge na kisha alitabasamu, na alafu alitazama pale mezani na kuona vifaa vidogo vidogo hivi. Kumbe yule mwanamke ulimweleza wewe kwamba wanakuja kunishambulia, alizungumza pale Elvis mara baada ya Dr. Nanguo kumsimulia kila kitu akiwa ndani ya kile chumba cha vipimo ambacho Dr. Nanguo alikuwa chini ya usimamizi anapewa matibabu tu. Ndiyo kabisa bwana Elvis. Na tena yule mwanamke anaonekana wazi kabisa kwamba sio mtu mbaya, na tena yuko upande wako kabisa, na lengo lake ni kuwamaliza watu fulani fulani hivi ambao kwake ndo wabaya, alizungumza vile Nanguo. Sio kwamba sifahamu dokta hayo yote, najua, lakini lazima nimchukulie kama muuaji, kwa sababu muuaji ni muuaji tu. Hata kama anaua mtu mzuri ama ni mbaya, yeye ni muuaji tu. Na kama ana jambo ambalo alifanyiwa na hao watu, si atoe taarifa polisi kusudi sisi tushughulikie kuliko kufanya kisasi mwenyewe, alizungumza vile Elvis. Lakini nakumbuka kwamba kuna polisi wanahusika. Sumona jana usiku ule mmoja amekufa akiwa anafuatilia pale hospitali, na leo yule polisi mwingine pia alihusika kuniteka mimi. Na isitoshe nilisikia kabisa akiwa anawasiliana na polisi mwingine akiwa anamueleza kwamba wameshamaliza kunihoji mimi, kwa hivyo hakuna kilichobakia zaidi ya kuniua tu, alizungumza vile Dr. Nanguo. Na Inspector Elvis alitulia kidogo, ni kama alikuwa anatafakari jambo hivi, hasa katika simulizi ya Dr. Nanguo. PC Msami alitoa amri ya wale washambuliaji wakachukua silaha maeneo ya GM Garage, na silaha walioichukua ni ile iliyoibiwa kule Mshangano. Kwa hivyo mpango ule ulifanywa na kina PC Msami, na Msami alishirikiana na Rasio Kachinga, mtu ambaye alishirikiana na Defender kumfuatilia Dr. Nanguo ambaye baadaye alitekwa na huyo huyo Msami. Na bila shaka PC Wela atakuwa ni mhusika katika swala la kubadilisha risasi kusudi iwe rahisi kwa wavamizi kuzipata silaha. Hiyo ilikuwa ni tafakari ya Inspector Elvis ambaye bado hakuisha pale. PC Wela ndio shahidi pekee aliyobakia na ndiye anayeweza kuweka mambo wazi, aliwaza vile Inspector Elvis ambaye alipofika pale kuna wazo likamjia kama umeme kichwani mwake hivi. Oh shit. PC Wela atakuwa katika hatari kubwa sana pia, Alizungumza pale Elvis kwa sauti huku akiwa anatoka mle ndani. Ilikuwa na mara baada ya kukumbuka kwamba aliweka mipango yake hadharani kuhusu kumchunguza PC Wela, na kwa vyovyote vile kama Kachinga ndiye mhusika wa yote, basi lazima taagiza watu wakammalize kama walivyohitaji kufanya kwa watu kadhaa akiwemo Masamaki. Hata Mwalimu Hinjo pamoja na Abdalla pia walifanya vile vile, na hata yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kumshambulia kusudi wammalize. Inspekta alitoka mbio mbio mpaka nje, ndipo alipokumbuka kwamba aliacha dereva wa gari pale nje. Akaingia haraka kwenye gari na kumweleza dereva aelekee Mshangano haraka sana. Dereva kaondoa gari kwa spidi sana kuelekea kule Mshangano, na kuyeye inspekta akiwa anatoa simu yake na kupiga kwa Doris. Doris, omba askari haraka sana waeleze kwamba tunahitajika kwenda kumkamata PC Wela kwenye kituo cha polisi Mshangano, alizungumza pale Inspekta Elvis. Na kabla Doris hajasema lolote, inspekta alikata simu ile, na huko safari ilikuwa inaendelea. Inspekta Elvis hakujua kabisa kuhusu kazi ngumu ambayo alimkabidhi mwanamke yule. RCO Kachinga mara baada ya kutoka kwenye kikao na makamanda wenzake alielekea ofisini kwake, akachukua tena simu yake na kisha kupiga kwa George, ambapo iliita kidogo na kisha kupokelewa. Vipi George, vijana wako tayari? Aliuliza pale RCO Kachinga kwa sauti ya chini sana, yani ili ya kunong'ona hivi. Niko nao hapa mzee, nawapatia maelekezo, alijibu vile George. Okay, basi wafanye haraka sana, nadhani jamaa atakuwa njiani kuelekea eneo la tukio, alizungumza vile Kachinga ambaye alitoa maelekezo sehemu ambayo alitakiwa kwenda kumtoa roho PC Wela, ambako ni kule mto Ruhila B. Hakuna shida kabisa mzee, hilo limeshakwisha, alizungumza vile George, na kabla hajakata simu akasikia mlango ulikuwa unagongwa. Ingia, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anakata simu ile haraka. Mlango ulifunguliwa, akaingia Mama Roda yule ambaye alikuwa ndo sekretari wake. Samahani afande, Inspector Doris alikuwa anahitaji kukuona kwa dharura, alizungumza yule Mama Roda ambaye jina lake linafanana kabisa na yule askari wa kike wa kule Mshangano, yani Amina. Aingie tu, alizungumza vile RCO Kachinga ikawa anajifanya kama yuko busy hivi na mafaili mezani kwake, na yule sekretari akatoka. Puzi sana huyu, atakuwa ameshashtuka nini? Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga huku akiwa anatazama mlangoni kwa jicho la pembeni. Akamwona Inspector Doris akiwa anaingia na kusalimia kijeshi. Ni dharura gani tena Inspector? Aliuliza pale Kachinga bila kumtazama Inspector Doris, macho yake akiwa anatazama tu faili pale mezani. Inspector Elvis amepiga simu, anahitaji askari wa kwenda kumsaidia kumkamata PC Wela wa kituo cha kule Mshangano, alizungumza pale Inspector Doris, na hapo RCO Kachinga alichekia tumboni tu. Kwa hivyo safari hii umeona kuna umuhimu wa kuja ofisini kwangu, si ndio? Aliuliza pale RCO Kachinga kwa sauti ya dharau kidogo. Samahani sana afande, wakati ule nilianzia hapa kwako, lakini nilipokukosa ndo nikaenda kwa staff officer, na nilipomkosa ndo nikaenda kule kwa RPC, ndo nilipowakuta wote, alizungumza vile Doris huku akiwa anajichekesha chekesha hivi. Unajua inspekta, msijifanye kwamba mnadharau sana. Kwa hivyo inspekta, ulishindwa kunipigia hata simu ulipoona umenikosa hapa ofisini kwangu, ulishindwa kunipigia simu? Aliuliza pale RCO Kachinga akiwa anaonyesha kwamba hakuwa na haraka yoyote ya kutoa msaada wa askari hao ambao Inspekta Elvis alikuwa amewaomba. Afande, lilikuwa ni jambo la haraka sana lile, sikufikiria kabisa hata kupiga hiyo simu, alizungumza pale Doris safari hii kwa sauti ambayo ilikuwa imekomaa kidogo. Kwa hivyo akiwa na haraka ndio unaamua kuvuka ngazi, si ndio? Aliuliza pale Kachinga ambaye hakuwa na dalili ya kutoa ruksa askari kuondoka kwenda Mshangano. Samahani sana afande, haitaweza kujirudia tena, alizungumza vile Doris kufupisha maongezi kusudi apewe ruksa ya kuondoka na askari kwenda kule Mshangano. Okay, sawa, sasa hebu subiri ofisini kwako nizungumze kwanza na staff officer hapa, nitakuita baada ya muda, alizungumza vile Kachinga, na hapo Inspector Doris akabaki tu amesimama huku akiwa ameduaa. Hakuelewa kabisa maana ya afande wake huyu, maana kibali hata yeye alikuwa na uwezo wa kukitoa, halafu taarifa ingeenda tu kwa staff officer. Unasubiri nini inspector? Si nimekuambia kwamba nenda ofisini kwako nitakuita, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya ukali kidogo. Hapo Inspector Doris hakuwa na ujanja zaidi, alitoka nje ya ofisi ile ya afande wake. Ile kutoka tu Kachinga alipiga tena simu kwa George ambaye hakuchelewa kuipokea simu ile. Niambie George, vijana wameshaondoka tayari? Aliuliza pale RCO Kachinga kwa sauti ya chini kama ilivyokuwa mwanzo. Tayari mzee, nadhani sasa hivi watakuwa nakaribia Msamala kule, alisikika George akiwa anamweleza pale Kachinga. Wakasema basi wasisitize kwamba wafanye haraka sana, maana huyo mpuzi anasakwa kama dawa ya ukimwi hivi, alizungumza pale Kachinga na kukata simu ile, na kisha aliendelea tu kukagua mafaili bila kuonyesha kwamba alikuwa na nia ya kutoa kibali cha askari wale. Kumbe basi wakati ule tayari PC Wela alikuwa ameshafika pale mtoni.
Alishuka kutoka kwenye bodaboda ambayo ilikuwa imesimama mita kama 200 kutoka barabara kuu kwenye eneo ambalo miaka michache iliyopita lilikuwa linatumika kama eneo ya machimbo ya mchanga kabla halmashauri haijazuia kutokana na uharibifu wa mazingira. Wela kamlipa yule bodaboda ambaye mara baada ya kupata shilingi 1000 yake aliondoka zake akiwa anamwacha Wela akiwa anasogea pembeni kidogo ya barabara ili kumsubiri mjumbe aliyokuwa ametumwa na Kachinga mpatie pesa ambaye bado alikuwa hajafika katika eneo hilo. Alikuwa anaamini kwamba anamletea pesa nyingi sana kama malipo yake ya kazi ambayo alikuwa ameifanya iliyokuwa imesababisha vifo vya askari wenzake watatu. Wela alitazama kushoto na kulia, akaona hakuna dalili yoyote ya kuwepo mtu pale. Akatazama saa yake, ilikuwa inaenda saa 8 hivi. Akasogea zaidi mpaka chini ya mti na kutulia kwenye kimvuli mwanana. Alianza kumsubiri mjumbe wake kutoka kwa Rasio Kachinga ambaye huyu hakujua kabisa alikuwa anamletea kitu gani muda ule. Inspector Elvis akiwa njiani anateremka mteremko wa daraja la mto Luhuila, akaiona bodaboda upande wa pili wa daraja ikitokea upande wa kushoto mwa barabara katika eneo ambalo hata yeye pia alikuwa analijua kwamba lilikuwa na machimbo ya zamani ya mchanga. Na sio kwamba inspekta alitilia mashaka ile pikipiki, lakini ilimkumbusha jambo tu bodaboda ile. Akamkumbuka bodaboda Hasani ambaye alimbeba mara ya mwisho Dr. John Masamaki. Huyu jamaa amefika huku, tulienda kumuona kule Mshangano. Alikumbuka vile Elvis maneno ya dereva wa bodaboda Hasani usiku wa siku ile ambao alikuwa amemkodi. Inawezekana ndio ulikuwa ni mpango wa silaha nini? Alikuwa anajiuliza vile Elvis wakati ule walikuwa na upandisha mlima wa Mshangano kwa mita kama 500 mbele. Walikata kushoto na kuelekea kwenye kituo cha polisi na kumbelea barabara kuu kwenye kituo cha kupima uzito wa magari cha zamani. Walimuona yule bodaboda akiwa na wenzake. Kila mmoja alikuwa na bodaboda yake tu. Mara baada ya kufika pale kituoni, inspekta alishuka haraka kutoka kwenye gari akaelekea mapokezi ambapo sasa alikuta askari mmoja tu tena wa kike ambaye huyu alimtambua kwamba alikuwa ni inspekta. Na tena ukizingatia hata asubuhi inspekta huyu alikuwepo pale. Naona umerudi tena afande, unataka kumuona mkuu wa kituo? Aliuliza swali hilo WPC Amina. Hapana afande, nilikuwa nahitaji kumuona PC Wela. Alizungumza vile Inspekta Elvis akiwa anaonyesha kwamba mwenye haraka sana muda ule. Hujamuona huko nje, alikuwa amekaa hapo kwenye benchi hapo. Alizungumza vile PC Amina na inspekta akatoka haraka nje, hakuona askari yoyote ule. Alizunguka jengo na kuwaokota askari wawili. Walikuwa ni wale ambao wakati ule walikuwa wanaongea na PC Amina pale mapokezi, ambapo walipomuona tu mmoja wao akamsalimia kijeshi. Askari yuko wapi PC Wela? Aliuliza vile Elvis kabla hajaitikia salamu ile. Afande, kwa kweli kuna wakati alikuwa amekaa hapo nje mbele ya hicho kiti hapo kwenye benchi, lakini tulivyotoka tu hatukuweza kumuona. Alijibu vile mmoja wao huku akiwa anatoa simu kwa lengo la kumpigia. Hapana, usimpigie, labda muweze kujua atakuwa ameenda wapi, aliuliza vile Inspector Elvis ambaye hakutaka Wela apigiwe simu. Pengine akaweza kutoroka na kukimbia mbali kabisa. Lazima Rasio Kachinga atakuwa ameshamweleza kwamba alikuwa anachunguzwa. Mzee nyumbani kwake mida hii hatuwezi kujua atakuwa ameenda wapi. Labda ungemweleza Amina hapo ndani, pengine aliaga kwake. Alishauri vile mmoja wapo, na Inspector Elvis akarudi tena kwa Amina. Eti askari, siku chache zilizopita kuna mtu alikuja hapa kituoni kumfuata PC Wela. Alikuwa na bodaboda hivi. Uliweza kumuona? Aliuliza vile inspekta, napo yule askari wa kike yani Amina akashtuka kidogo, maana alipeleka kumbukumbu zake na kuchanganya na tukio la kupotea kwa silaha na kifo cha PC Msami ambaye huyu ndo mmoja kati ya watu waliokuwa wamekuja na bodaboda. Ndio afande alikuwa na PC Msami. Alinikuta mimi nikamweleza aende nyumbani kwake ng'ambo ya barabara. Oh shit. Huyu askari kama si anakimbia basi atakuwa kwenye hatari kubwa sana. Alizungumza vile inspekta huku akiwa anatoa tena simu yake na kisha kupiga kwa Inspekta Doris, na kwa alikuwa anatoka nje ya kituo kile cha polisi na kuelekea kwenye gari ambapo simu iliita kidogo na kupokelewa. Doris, mmefika wapi na hao askari? Aliuliza vile inspekta huku akiwa anaingia kwenye gari upande wa kushoto siti ya mbele. Afande, sijui kabisa nikwambie kitu gani. Inaonyesha kwamba afande hana mpango wowote wa kutoa askari. Alizungumza vile Doris kwa sauti ya kukata tamaa hivi. Kwani anasemaje? Aliuliza vile Inspekta Elvis kwa sauti ya hasira, na Doris akamsimulia jinsi ilivyokuwa pale alipomweleza Rasio Kachinga juu ya kuhitaji askari, naye kuanza kumsimanga na mwisho kumwambia subiri tu nje. Akasema basi jiandae. Alizungumza vile Inspekta Elvis mara baada ya Doris kumaliza kueleza. Elvis alikata simu ile na kisha kupiga namba nyingine ambayo hii ilikuwa ni ya staff officer, na kwa alikuwa anamwelekeza dereva aondoe gari kuelekea barabarani. Simu ile aliyokuwa anapiga ilipokelewa. Inspekta Elvis, kuna jipya?
Aliuliza vile staff officer mara baada ya kuipokea simu ile ya Inspector Elvis. Afande, jipya lipo. Mpaka sasa anahitaji kumweka chini ya ulinzi PC Wela kutokana na usalama wake. Maana nahisi mpaka sasa usalama wake ni mdogo sana, kwa sababu nimegundua kwamba yeye ndo atakuwa alihusika kwa kushirikiana na PC Msami kutekeleza tukio hilo. Alizungumza vile Elvis ambaye wakati anazungumza na staff officer pia. Alizungumza vile Inspector Elvis ambaye wakati anazungumza na staff officer kwenye simu ile, lakini pia alikuwa anajaribu kuvuta picha ya PC Msami aliyokuwa anatembea kwenye ile barabara ambayo ilikuwa inaelekea barabara kuu. Okay Inspector, basi kazi nzuri. Hakikisha unampata sasa hivi na nawekwa chini ya ulinzi. Wasiliana na Inspector Doris achukue askari wa doria kusudi wa kufuata haraka. Mimi na RPC tunaondoka hapa, tunaelekea hospitali kuangalia miili ya askari ambao wanasafirishwa haraka mchana huu. Ukitoka huko tuwasiliane kusudi unipatie ripoti. Alizungumza vile staff officer wakati ule gari lao lilikuwa linaingia barabara kuu, na hapo inspector akamwonyesha dereva ishara ya kusimama, naye alisimama. Ndio afande, alijibu vile Inspector Elvis huku akiwa anatazama upande wa kushoto kwake, na mita chache mbele waliweza kuona wale dereva bodaboda wakiwa wametulia tu wanangoja abiria, na alikuwepo yule dereva bodaboda ambaye walimuona akiwa anatokea machimbo ya mchanga ya zamani. Nisubiri kidogo, alizungumza vile Inspector Elvis na kushuka kutoka kwenye gari. Alitembea kwa haraka sana kuelekea pale waliposimama bodaboda, na kichwani alikuwa anavuta picha ya PC Wela ambaye alikuwa amevalia sare za kazi akiingia kwenye gari fulani ambalo hili lilikuwa linamsubiri, kwa maana kwamba Inspector Elvis alikuwa anaamini kwamba PC Wela alipigiwa simu na watu fulani ambao hawa walikuwa wanamsubiri barabarani, ama alikatiza barabara muda mfupi uliopita kuelekea nyumbani kwake kujiandaa kutoroka mara baada ya kuona kwamba mshirika wake ameuawa. Na huku akiwa anaendelea tu kutembea, Inspector Elvis alimpigia simu Doris na alimweleza kama alivyokuwa ameelezwa na staff officer, na inspector akawafikia wale bodaboda na kisha kuwasalimia. Oya, mambo vipi wakubwa? Alisalimia vile Elvis kwa namna fulani ya kirafiki hivi. Fresh tu bro, ni aje? Waliitikia vile wale jamaa ambao hawakuonyesha tamaa ya kwamba Elvis alikuwa abiria, maana walikuwa wameshaona tayari kwamba kuna gari lilikuwa linamsubiri na tena lilikuwa ni gari la polisi. Wakubwa, nilikuwa namuulizia tu askari mmoja hivi wa hapa kituoni, nasikia alikuja upande huu muda sio mrefu. Aliuliza vile Elvis kwa namna ya kujifanya kama alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Nadhani wale jamaa hawakuwa na wasiwasi kabisa na Elvis, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba Elvis pia alikuwa ni askari na aliyekuwa anamuulizia alikuwa ni askari mwenzake. Unamzungumzia yule afande anakaa kule upande wa shuleni? Nimetoka kumwacha hapo mtoni kule machimbo sasa hivi, alizungumza vile yule bodaboda waliyemuona akiwa anatokea kule machimboni. Hapo haraka sana akili ya Elvis ilichemka na kuweka hisia zake mbele. Alikuwa anaamini kwamba usalama wa PC Wela ulikuwa ni mdogo sana huko aliko. Poa poa, basi wacha nimwahi, alizungumza vile Inspector Elvis na kuanza kukimbilia kwenye gari. Aliwaacha wale bodaboda wakiwa wanamsindikiza tu kwa macho bila kutilia mashaka yote yale. Walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu alikuwa ni askari mwenzie na alikuwa na mpango naye tu. Inspector aliingia kwenye gari haraka sana. Twende paka kwenye machimbo ya zamani, alizungumza vile inspector huku akiwa anajipapasa kiunoni na kutoa bastola yake ambayo hii alitoa kimkebe cha risasi na kutazama zimebakia ngapi, akaona kwamba zilikuwa zimebakia risasi 4. Haraka kaka, huyu jamaa sidhani kama atakuwa salama huko, alisisitiza vile inspector huku akiwa anarudisha kimkebe kwenye bastola yake na kisha kuikoki vizuri. Vipi afande, unahisi atakuwa anataka kuuawa? Aliuliza vile dereva huku akiwa anapanga na kupangua gia za Land Rover Defender na kukanyaga mafuta likiwa linazidi kufuata barabara ya kuelekea mto Luhila B. Mara baada ya kukaa dakika kama 10 hivi kutoka alipomtoa Inspector Doris mle ndani ya ofisi, Arasio Kachinga alikuwa anawaza tu, mbona hajafika kunikumbusha upuuzi wake? Hata kwa ameshagwaya mpuuzi huyo, alizungumza vile Arasio Kachinga huku akiwa anacheka mwenyewe. Sijui atakuwa ameshakamilisha kazi hawa. Hebu ngoja kwanza, alikuwa anawaza vile Arasio Kachinga huku akiwa anachukua simu yake na kisha kupiga kwa George, ambapo iliita kidogo na kupokelewa. Niambie George, umefikia wapi hao vijana? Aliuliza vile Arasio Kachinga kwa sauti ya chini kama kawaida yake. Mara ya mwisho alikuwa anakaribia mtoni, nadhani sasa watakuwa wameshamaliza kazi. Nikimaliza tu kuaga mwili wa marehemu nitawapigia, alizungumza vile George kwa sauti ya chini akiwa anaonyesha kwamba alikuwa msibani. Alikuwa ni kule Mfaranyaki kwa kijana Justin Machiba. Lakini wako vizuri, wasije wakashindwa kama walivyoshindwa jana kule Sidifam, aliuliza vile Kachinga kwa sauti ya mashaka kidogo. Sina wasiwasi nao kabisa mzee, nimewapatia chuma, alizungumza vile George kwa sauti ya kunong'ona hivi.
Kwa basi nakusikilizia, utanitumia ujumbe maana mimi naelekea hospitali ya mkoa sasa hivi kuaga miili ya wale jamaa wa usiku wale. Alizungumza vile RCO Kachinga na kisha alikata simu yake na kuinuka kutoka kwenye kiti chake, akakusanya kila ambacho alikuwa anakiona kilikuwa kinafaa na kuondoka nacho, na kisha aliondoka zake kutoka nje ya ofisi ile. Pale mapokezi katika ofisi ile alimkuta Mama Loda ambaye huyu alimwaga haraka sana na akitegemea kukumbushwa juu ya askari wale ambao walikuwa wanahitajika kwenda kule kwa Inspector Elvis, lakini haikuwa vile, na mpaka anaanza kushuka ngazi ya kusikia akiwa anaitwa wala kukumbushwa lolote lile. Akatembea mpaka chini ambako aliona wakina RPC, Staff Officer, RTO pamoja na OCFFU, na kulikuwa na wakuu wengine wa idara wengi tu wakiwa pale nje, walikuwa wanajiandaa kuelekea huko hospitali ya mkoa kwa ajili ya kuona ile miili. Staff Officer, naona magari na machache, ama askari hawakuambiwa kwamba wanaelekea hospitali? Aliuliza pale RPC kwa sauti ya chini, wakiwa wapo watatu, yani yeye, staff officer pamoja na RCO na wakuu wengine. Swali ambalo Kachinga kuona kama lilikuwa na umuhimu kwake, maana yeye alikuwa anawaza mpango wake tu, na alikuwa makini kutazama kama angemuona Inspector Doris, maana alikuwa na hofu asije akamkumbusha swala hilo la kuomba askari, lakini hakumuona kabisa Doris. Afande, kuna magari mawili yametoka kuelekea Mshangano. Inspector Elvis anahisi kwamba PC Wela atakuwa katika hatari. Alizungumza vile staff officer kwa sauti ya chini kama vile hakutaka kabisa askari wengine wadogo waliokuwepo katika eneo lile wasikie. Hapo ndipo akili ya Kachinga iliporudi na kupatwa na mshtuko wa ndani kwa ndani. Oh, ni kwa nini amefanya ghafla kiasi hiki? Na maana kwamba ameshapata ushahidi? Swali hilo pia lilimshtua tena RCO Kachinga. Ndio afande ameshagundua kwamba mpango wa silaha ulipangwa na PC Msami pamoja na PC Wela, ambaye sasa muda wote PC Wela anaweza kutoroka ama kuuawa kusudi kuficha ushahidi. Alizungumza vile staff officer na kuzidi kumchanganya zaidi ya RCO Kachinga, na huko makamanda wengine walikuwa na sifa jiulize Inspector Elvis. Safi sana, anafanya kazi nzuri sana. Basi watu waingie kwenye magari tuondoke zetu, alizungumza vile RPC na staff officer alitoa amri hiyo, na askari wakaingia kwenye magari yao yaliyopo pale na safari ikaanza kuelekea hospitali. Hivi hawa wanajiona kina nani hawa? Aliwaza vile RCO Kachinga akiwa kwenye gari wanaelekea tu hospitali pamoja na wenzake. Ina maana kwamba wanaendelea kunizunguka mimi au washenzi? Aliendelea tu kujiwazia vile RCO Kachinga, na kuro yake ilikuwa inazidi kuwa chuki yake na Elvis pamoja na Doris. Dawa yao iko jikoni tu. Washenzi kabisa hawa, alikuwa anawaza vile Kachinga. Wela akiwa amesimama chini ya mti anamsubiri mjumbe wake bila kuchoka. Mara kama mtu mmoja akiwa anakuja akiwa amebeba bahasha ya kaki hivi. Ilikuwa ni bahasha ambayo Wela alihisi kabisa kwamba ulikuwa na mzigo ambao alikuwa anautarajia. Ni aje kaka? Alisalimia vile mtu yule aliyekuwa na mwili mkubwa hivi mfano wa mpiga ngumi hivi, yani bondia, mara baada ya kumfikia PC Wela. Poa tu kaka, nadhani wewe ndio uliotuma na mzee, alizungumza vile Wela akiwa chini ya mti pale pale. Haswa ndio mimi bwana, nimetuma mzigo wako na mzigo wenyewe ndio huu hapa, alizungumza vile yule jamaa ambaye kwa si ambaye tumeshawahi kumuona, huyu ndo anaitwa Bando mwenyewe. Na kwa alikuwa anafungua ile bahasha kubwa ya kipimo cha 4x4, yani 4x4, na kuingiza mkono wake ndani ya bahasha ile. Hauna haja ya kuhesabia kaka, unipatie tu, alizungumza vile PC Wela huku akiwa anajivuta kuchukua ile bahasha. Lakini ghafla kitendo bila kuchelewa, yule jamaa alitoa mkono wake kwenye mfuko ule akiwa amekumbatia kisu kikali mno ambacho hiki kwa bahati nzuri Wela alikiona. Akarudi nyuma kwa haraka sana, na wakati ule yule jamaa akanyosha mkono wake wenye kisu kwa nguvu kwa lengo la kumchoma Wela tumboni, na kule kwa dadorosha ile bahasha ya kaki. Hapo tayari Wela akajua kabisa kwamba RCO Kachinga alikuwa anataka kufuta ushahidi kwa kumuua yeye. Kwa hivyo aliona kabisa kwamba njia sahihi ya yeye kupona ni kukimbia kutoka katika sehemu ile, na huku akiwa anaamini kwamba yule jamaa mmoja asingeweza kabisa kumkamata. Na wakati ule PC Wela akamwona yule jamaa akiwa anaanza kumsogelea tena kwa lengo la kumchoma kisu. Kwa hivyo kwa haraka sana PC Wela aligeuka na kisha kuanza kukimbia kuelekea upande wa kichakani, lakini alishangaa kuona yule jamaa ambaye sisi tunamjua kwamba alikuwa ni Bando hakuwa anamfuata PC Wela. Lakini kabla Wela hajapiga hatua hata 10, akamwona mtu mwingine akiwa anatokea upande wake wa kushoto akiwa ameshikilia silaha SMG ambayo hii haikuwa na kitako. Hapo ndipo Wela alipojua ni kwa nini yule jamaa aliyekuwa na kisu hakuwa anamfuata kule kichakani. Hakika alijikuta akiwa anaishiwa nguvu kabisa. Alijaribu kukimbia tena hatua kadhaa ambazo zilikuwa ni za ufanisi mdogo kutokana na vichaka kuwa virefu pamoja na nyasi, hivyo kumfanya Wela ashindwe kukimbia kwa spidi. Wela aligeuka na kisha kutazama kule ambako alikuwepo yule jamaa aliyekuwa na SMG ambayo kwa macho yake Wela Alitambua kwamba ile ni kati ya zile silaha nne ambazo aliziundia mpango wa kuibiwa yeye mwenyewe. Akamwona jamaa akiwa anainua bunduki ile na kisha kuelekeza mtoto kwake ambapo alikuwa mita chache kutoka alipokuwa yule jamaa. Mungu wangu. Ina kumbe nilikuwa najitengenezea mpango wa wala kupata hata nafasi ya kujisemea mwenyewe zaidi. Maana pale pale alihisi kipande kidogo cha chuma kikipiga kwenye kichwa chake mbele kidogo ya sikio na kutoboa ikienda kutokea upande wa pili wa kichwa nyuma ya sikio na kusababisha damu nyingi sana zilizochanganyikana na ubongo kuruka na kutawanyika kwa nguvu, na kisha yeye mwenyewe akaanguka chini kama mzigo fulani hivi akiwa ameshakata roho. Hapo yule jamaa alimtwanga risasi moja akamsogelea na kisha kumpapasa mfukoni mwake, akamchukua baadhi ya vitu alivyokuwa ameviona vilikuwa vinamfaa kama vile fedha pamoja na simu, na kisha alimtazama Bando aliyekuwa anamuonyesha ishara ya kuondoka eneo hilo kwa kupitia kwenye vichaka, yani kule ambako alikuwa ametokea yule ambaye alikuwa na silaha. Mvumo ule wa risasi uliwafikia wakina Elvis ambao hawa walikuwa wanateremka kuelekea kwenye daraja la mto ule Luhuila B. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, tayari wanamshambulia huko. Alipiga vile kelele Elvis ambaye alikuwa na bastora mkononi tayari kwa lolote. Walifanikiwa kumaliza mteremko na kuingia kushoto. Walikuwa wanafuatwa na barabara ya kuelekea machimbo ya zamani ya mchanga. Lakini ile walipotembea kama mita 200 na kutokea kwenye eneo la wazi ambalo hili lilikuwa na vichaka vifupi na nyasi, walisimama na watu wawili walishtuka mara baada ya kuiona bahasha ya kaki. Hii ilikuwa chini tu. Mara ghafla wakasikia muungurumo wa gari kama lilikuwa linatokea katika eneo la karibu na wao walipokuwepo, lakini hawakufanikiwa kabisa kuliona gari hilo wala kujua kwa haraka gari hilo lilikuwa upande gani. Mwanzo walizania kwamba labda lilikuwa ni gari la polisi ambalo hili linakuja na wenzake akina Doris, lakini waliposikilizia vizuri wakasikia lilikuwa linavuma kwa nguvu kuondoka. Lilikuwa linaondokea upande wa barabara kuu. Elvis aliachana nalo na kuelekea kwenye ile bahasha, na kwa mwenzake alikuwa anatazama tu huku na kule. Elvis aliokota ile bahasha ambayo kwa muonekano ilikuwa imetuna na kutengeneza umbo la kuwa na kitu kama fedha ama boksi mle ndani hivi. Akaiokota na kisha kuitazama ndani yake. Kulikuwa na boksi fulani, na wakati ule akaona simu ilikuwa inaita. Alitoa simu yake mfukoni na kutazama ni nani aliyekuwa anapiga. Akaona kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni Inspector Doris. Mpo wapi Doris? Aliuliza vile Inspector Elvis mara baada ya kuweka sikioni huku akiwa anaenda kwenye gari kuiweka ile bahasha yenye vikasha vya boksi ambayo havikuwa na kitu ndani yake. Tupo hapa kituoni, wewe uko wapi Inspector? Aliuliza vile Doris. Rudini mpaka darajani na kisha njooni mpaka machimbo ya mchanga ya zamani huku, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anatembea tembea kuangalia chini akiwa anatazama kama anaweza kuona nyayo ama kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia kujua Wela alikuwa ameelekea wapi. Oh, hapo tumeona kuna gari moja jeusi limetokea eneo hilo la wakati sisi tunapandisha huku, alizungumza vile Inspector Doris na kukata simu ile. Hapo ndipo Inspector Elvis akajua kwamba kuna kosa alikuwa amelifanya. Ilikuwa ni kuacha kulifukuzia lile gari ambalo walikuwa wamelisikia kabisa lilikuwa linaunguruma katika maeneo yale yale, na wakati ule akawa anafikiria kwamba kama ni gari jeusi litakuwa ni lile lile ambalo lilimkimbia kule Seed Farm kwa mwalimu Hinju. Inspector Elvis pamoja na dereva wake wakiwa wanatazama tazama tu, wakaziona nyayo za watu wawili, maana alama za viatu vilikuwa viwili tofauti. Nyayo moja ilikuwa ni alama ya viatu vya buti na nyayo nyingine ilikuwa ni kiatu cha kawaida tu cha kiraia, ambavyo hivi vilikuwa vinaelekea chini ya mti na yakaelekea kule ambapo zilikuwa zinaelekea zile nyayo. Alikuwa anazingatia zaidi nyayo ya buti ile la kijeshi ambalo baadaye aliliona lilikuwa linaelekea porini. Alipotazama kule porini akaona kulikuwa na dalili ya nyasi kukanyagwa kanyagwa. Hebu tuende huko kwanza, alizungumza vile Elvis akiwa ameshika bastora yake vizuri, na wote walianza kutembea kufuata kule ambako zilikuwa zimeelekea zile nyasi ambazo zilikuwa zimelala, na walipopiga hatua kadhaa wakajikuta wakiwa wanasimama na kutazama pembeni. Oh shit. Tayari imeshaisha hii, Elvis alizungumza vile kwa sauti ya masikitiko kweli kweli, na wakati ule ule wakasikia ngurumo ya gari la polisi lilikuwa linaingia katika eneo lile pia. Shughuli ya kuaga miili ya askari watano ilimalizika na magari yaliyobeba miili yakaanza kuondoka katika eneo hilo la hospitali. Makamanda walipiga saluti zao za mwisho na magari yalikuwa yanapita mbele yao, na kisha waliingia kwenye wodi nambari 2 ya gredi ya kwanza kwenda kumuona askari huyu ambaye yeye alishambuliwa kwenye tukio la jana usiku la wizi wa silaha. Walimkuta akiwa ametulia tu ndani ya chumba kile amejilaza tu juu ya kitanda, nao wakamuuliza maswali mawili matatu juu ya hali yake na ilikuwaje wakati tukio lilikuwa linatokea. Muda wote RC Kachinga alikuwa anaonekana akiwa anachezea simu yake mara kwa mara tu. Alikuwa anaonekana kama alikuwa na chati na mtu bila wenzake kujua alikuwa anawasiliana na nani ama alikuwa anawasiliana juu ya kitu gani. Unakumbuka ilikuwaje jana usiku?
Aliuliza vile RPC wakati wakiwa wanazungumza na mgonjwa wao Bwana Kimweri, naye akaeleza kama ilivyokuwa, na kisha waliagana na kutoka. Wakiwa nje, Kachinga alipokea ujumbe kutoka kwa George. Tayari wameshamaliza kazi, mtu wenu ameshaanguka tayari, lakini yule kamanda wako Inspector Elvis yule ameshaingia eneo la tukio pia. Ndivyo ilivyosomeka SMS kutoka kwa George. Hapa Kachinga aliachia tabasamu pana mwenyewe. Jamani, mimi naona tuendelee tu kwenye majukumu yetu, lakini kwa kweli inabidi tujitahidi sana muuaji apatikane. Alizungumza vile RPC wakati wanajiandaa kutawanyika, na wakati ule ule pia simu ya staff officer ilikuwa inaita. Alitazama na kisha kuona kwamba mpigaji alikuwa ni Inspector Elvis. Alipokea haraka simu ile. Niambie Inspector, hali ya uwanja ikoje? Aliuliza vile staff officer mara baada ya kuweka simu sikioni, na wenzake walikuwa kimya tu wakiwa wanamsikiliza yeye, maana waliona dalili za kuwa simu ile ilikuwa ni simu ya kikazi, japo hawakuwa wanasikia upande wa pili walikuwa wanazungumzia kitu gani, lakini waliona wazi mshtuko wa hofu pamoja na huzuni usoni kwa staff officer. Unasema kwamba tayari ameshauawa? Mungu wangu, mbona haya mambo yanazidi kuwa magumu sana haya? Alizungumza vile staff officer huku akiwa anakata simu na kumtazama RPC. Nani ameuawa? Na huyo Wela au? Aliuliza vile RPC kwa sauti iliyokuwa imepoa kweli kweli. Ndio afande. Ni muda mfupi tu kabla Inspector Elvis hajafika katika eneo la tukio ambalo ni machimbo ya mchanga, na wauaji ni wale wale ambao walisema kwamba walikuwa wanajaribu kuvamia nyumbani kwa Mwalimu Hinju. Alifafanua vile staff officer na kuwafanya wenzake washangae. Staff officer, sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa mahiri kiasi cha kuweza kutangulia kwenye mipango yote ya Inspector Elvis. Alizungumzia vile RPC kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka tele, na huko makamanda wenzake ambao walikuwa ni wa chini yake wakiwa wanamsikiliza kwa makini sana, japo hawakuelewa kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza vile. Lakini kiukweli lazima kuna mtu yupo karibu na anafuatilia habari zote na anawahi kuvuruga ushahidi. Mmoja, Justin Machiba aliuawa wakati Inspector Elvis anakwenda kufanya mahojiano naye. Kuna mwalimu pia alivamiwa ni muda mfupi kabla tu Inspector hajaenda kuonana naye. Bado shule imechomwa siku moja kabla Inspector hajaenda kuchukua majina ya vijana marafiki wa marehemu Seif. Na leo tena anamfuatilia PC Wela, anamkuta ameshauawa. Hivi kuna kitu gani kinaendelea hapa jamani? Alizungumza vile RPC ambaye alikuwa anaonekana wazi alikuwa anachukizwa na kuumizwa na tukio hilo, na pale pale RC Kachinga kadakia. Ni kweli kabisa afande, ni jana tu nimetoka kumweleza Elvis kwamba lazima kuna mtu wake wa karibu anamzunguka kwenye hii kazi. Alizungumza vile RC Kachinga kwa sauti ya ungamuzi kweli kweli. Lakini mimi nilikuwa namaanisha ndani ya jeshi la polisi. Alizungumza vile RPC na pale Kachinga kadakia tena. Hata mimi nilikuwa namaanisha hivyo hivyo afande, kwamba ni ndani ya jeshi la polisi. Japo ni vibaya, lakini mimi namshuku Inspector Doris kwa sababu ukiachilia mbali sisi makamanda, ni Inspector Doris ndiye anayepewa taarifa zote na mipango yote kutoka kwa Inspector yeye mwenyewe. Alizungumza vile RC Kachinga, na hapo wenzake wakaonyesha kumuunga mkono. Inaweza kuwa ni yeye kweli Inspector Doris, maana kwa sasa inaonyesha kwamba askari wengi wanajiingiza sana kwenye uhalifu. Alizungumza vile RTO na staff officer akadakia pale pale. Lakini lazima tuwe na tahadhari kubwa juu ya hili. Namaanisha kwamba tuchunguze kimya kimya bila askari yoyote wala yeye mwenyewe kujua kwamba anachunguzwa. Alizungumza vile RCO Kachinga na wote walimuunga mkono. Sasa inabidi tufanye kitu kimoja. Alizungumza vile RPC na wote wakatega sikio, na yeye akaendelea kuzungumza. RCO Kachinga, inabidi uchague askari mmoja aanze kumchunguza Doris kimya kimya. Alizungumza vile RPC, na hapo RCO Kachinga kaachia tabasamu pana kama vile fisi aliyepewa bucha. Hilo limeshakwisha kabisa afande. Alizungumza vile RCO Kachinga, alikuwa anashindwa kuzuia tabasamu lake waziwazi kabisa. Acha tu nimtoe sadaka huyo malaya. Wakati watu wako busy kumchunguza yeye, mimi tayari nitakuwa nimeshakamilisha mchezo. Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga wakiwa bado tu wako mahali pale pale. Ilikuwa inaonyesha ratiba ilikuwa imebadilishwa na sasa walikuwa wanasubiri akina Elvis wafike pale wakiwa na mwili wa PC Wela. Yaani hata raia sasa wataanza kutoa sisi ni watu wa ajabu sana. Yaani kila siku tunapoteza askari tu. Alizungumza vile RPC kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira kweli kweli. Chiza pamoja na Ngaga walikuwa ndani ya gari aina ya Mercedes Benz jeusi mali ya kijana George, wakiwa wanatokea Mfaranyaki kuja katikati ya mji, kwa maana kwamba walikuwa wanatokea kule msimani. Jamaa wameniambia kwamba wako njiani wanakuja. Alizungumza vile Ngaga wakati wa safari hiyo, akiwa anamaanisha kwamba wale vijana wa msituni wale watatu ndio walikuwa wanakuja mjini. Lakini mimi naamini kwamba watakuwa vizuri kuliko hata bando. Alizungumza vile George aliyekuwa anaendesha gari. Aisee, wale ni hatari wale.
Wana mafunzo ya juu ya kijeshi kweli kweli. Yaani wale hawawezi kumkimbia adui. Yaani wanakabiliana naye uso kwa uso mpaka wanamdhibiti. Kwa jinsi walivyokabiliana na askari wa hifadhi, ndipo nilipojua kwamba leo jamani nauma kweli kweli. Alizungumza vile Ngaga kwa sauti iliyojaa majisifu ndani yake. Lakini bado mimi ninachomsifu wajiulize mara mbili kwenye kutoa roho za watu. Alizungumza vile Chiza akiwa anazungumzia tukio lililotokea muda mfupi uliopita. Gari likakatiza mitaa na kuibukia njia ya soko la wakulima, likaingia kwenye barabara ya Majimaji na kisha wakakata kulia kuelekea upande wa mtaa wa Veris, na kabla hawajaufikia wakanyosha kahuru na kuingia barabara kuu ambayo hii inatoka stendi ya zamani. Walikata kuona kushoto kuelekea soko kuu. Walipofika soko kuu waliingia kushoto na kulia mtaa wa Deluxe. Walipofika mbele kidogo waliingia kwenye maegesho ya magari ya Mtini Pub na kisha walisimama. Jamani, kama tulivyokubaliana kwamba tuwe pamoja kila sehemu kuepuka na kuuawa na huyu mwanamke. Naona sasa tutulie hapa mpaka vijana watakapoingia mjini na kisha ndo tutawanyike. Alizungumza vile George na kisha wakashuka na kuelekea kwenye ukumbi wa vinywaji pale Mtini Pub. Margaret alikuwa ameshaandaa chakula cha mgonjwa. Alitoka nyumbani kwake na kuelekea nyumbani kwa Inspector Elvis, ambapo safari hii alikuta mlango umefungwa. Akajaribu kugonga kidogo, lakini ilikuwa kimya tu, yani hakuna mtu aliyekuwa ameitikia. Nisimsumbue, atakuwa amelala tena huyu, alizungumza vile Margaret ambaye hakujaribu kuona kama mlango ulikuwa wazi ama ulikuwa umefungwa. Akiwa na kikapu chake tu akaanza kutembea kuelekea barabarani kupanda daladala kusudi aende hospitali kumuona mume wake. Koja niwahi hospitali, nikirudi nije nimtazame, asije kuwa atakuwa amezidiwa tena. Alikuwa anawaza vile Margaret huku akiwa anaendelea kutembea tu. Msafara wa magari mawili ya polisi aliingia kwenye geti la hospitali ya mkoa wa Ruvuma na kwenda kusimama kwenye mlango wa jengo la dharura, na ambapo hapo waliokota makamanda wakuu wa jeshi la mkoani hapo, ambapo ni kama walikuwa wanasubiri wao hivi, maana waliposimama tu na makamanda wale walisogelea gari la mbele ambalo hili alishuka Inspector Elvis aliyekaa siti ya mbele upande wa kushoto, na nyuma ya gari hilo walionekana askari wawili walikuwa wamesimama kwa kushikilia bomba za gari hilo, na huku gari la nyuma ambamo humo alikuwepo Inspector Doris alikuwa ameng'ang'ania tu ndani ya gari hilo. RPC pamoja na jopo lake walifikia lile gari na kisha kuchungulia nyuma ya gari hilo na kujikuta wakiwa wanatazama pembeni kwa masikitiko tu. Inspector Elvis, naomba niambie haya mambo mwisho wake ni lini? Aliuliza vile RPC kwa sauti kali na ya juu kweli kweli, ambayo hii ilimwogopesha kila mmoja aliyekuwepo pale. Afande, mimi siwezi kabisa kukuahidi, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ni hivi karibuni tu nitamaliza upelelezi, alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Inspector, unaweza kunipatia sababu za kwa nini kila unachofanya tayari wahalifu wanakuwa wanakifahamu na kukutangulia? Hapo Inspector Elvis alikaa kimya kuonyesha kwamba alikuwa ameshindwa kabisa kujibu swali hilo. Inspector, alishawahi kujiuliza swali kama hilo? Aliuliza vile tena RPC, safari hii kwa sauti ya kawaida tu, lakini hii ilikuwa inaonyesha wingi wa machungu aliyokuwa amebeba. Nimeshajiuliza mara kwa mara afande, alijibu vile Inspector Elvis. Na wakati ule staff officer alikuwa anamwambia Inspector Doris kwamba hakikisha kwamba mwili wa Wela unakabidhiwa sehemu husika. Inspector, alipata jibu gani mara baada ya kujiuliza swali kama hilo? Aliuliza vile RPC wakati Doris alikuwa anasimamia askari kuhakikisha mwili wa Wela ulikuwa unaingizwa ndani ya jengo na kukabidhiwa kwa watu wahusika wa pale hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Afande, jibu nililolipata ni kwa kiwango kidogo sana tofauti na lilivyo. Kwa hivyo afande, hata sasa nikikupatia jibu hilo litakuwa ni uongo tu, alizungumza vile Inspector Elvis, huku makamanda wengine walikuwa nasikia kile ambacho alikuwa anazungumza Inspector. Kivipi Inspector, hebu fafanua, alizungumza vile RPC akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anahitaji jibu. Hapo Inspector akashusha pumzi ndefu kwa akiwa anatazama chini na kutulia kwa sekunde kadhaa kabla hajainua uso wake na kumtazama RPC, na kisha aliwatazama wote waliokuwepo pale mmoja baada ya mwingine. Ni kama vile alikuwa anashindwa kutoa jibu kwa sababu kulikuwa na watu hivi. Afande, nadhani hilo ndilo kosa ambalo sitakiwi kabisa kulifanya kwa sasa, kueleza plani zangu kabla, maana kila ninapoweka wazi mipango yangu huwa najikuta nimeshatanguliwa tayari, alizungumza vile inspector akiwa anaonyesha kwamba alikuwa ameweka mgomo baridi, na makamanda walikuwa wanaonyesha kumwelewa jambo hilo, hasa RPC ambaye huyu alikuwa anaonyesha kuridhika na jibu la Inspector Elvis, japo lilikuwa limempatia mashaka ya kwa nini alikuwa anazungumza vile. Inspector, unazungumza ujinga gani wewe? Kumbuka kwamba unazungumza mbele ya makamanda wakuu wa jeshi la polisi mkoa, alifoka vile RC Okachinga huku akiwa anamkazia macho Inspector Elvis. Lakini afande, ni sawa na ningesema tu hakuna lolote ambalo nimelipata. Hiyo pia ingekuwa ni sawa, ila kwa sasa naomba niwe kimya tu kwa manufaa ya jeshi la polisi na mafanikio ya kazi hii.
Alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti iliyojaa nidhamu kweli kweli. Kwa hivyo Inspector Elvis, unamaanisha kwamba sisi wakubwa zako ndo tunaropoka ropoka mpaka siri kuvuja kwa wauaji, si ndio? Alifoka vile RCO Kachinga, huku wenzake walikuwa wanamsikiliza tu na kuona kwamba inawezekana RCO alikuwa sahihi. Afande, naomba mniache kwa hili. Nikikamilisha kazi nitatoa ripoti ya pamoja. Alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti ile ile iliyokuwa imejaa nidhamu ya kijeshi kweli kweli. Inspector, hili ni ukosefu wa nidhamu kabisa. Hawezi kuacha kutupatia taarifa na mipango tarajiwa tukiwa kama makamanda wako wakubwa. Sasa sisi tutatoa ripoti gani ya matarajio? Aliendelea kuzungumza vile RCO Kachinga ambaye alitamani sana kumsikia Elvis akiwa anatamka mipango yake ya baadaye ili yeye aiwahi. Na kwa alikuwa na uhakika kwamba inspector hawezi kutoa taarifa zake, maana alishaonyesha dalili hizo kutoka mwanzo. Hapo ndipo Inspector Elvis alitulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo hivi. Okay, sawa basi ni hivi. Kwa sasa simwamini mtu yoyote ule, kwa sababu wakati akina PC Msami wanatekeleza utekaji wao, alikuwa anawasiliana na mtu ambaye alikuwa anamuita afande. Kwa hivyo sijajua ni nani ambaye alikuwa anawasiliana na anamuita hivyo afande, na sijui hata huyo afande alikuwa na cheo gani. Alizungumza vile Inspector Elvis na kisha akabana mikono kama kupiga saluti hivi. Naomba kuendelea afande, nina mgonjwa nyumbani. Nilipigiwa simu kutoka asubuhi lakini nikashindwa kumuona kutokana na majukumu. Alizungumza vile Elvis huku wale makamanda wake wakiwa wanamtazama tu kwa mshangao mkubwa sana kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Na kwa RCO Kachinga alikuwa anahisi kwamba tayari mkojo ulikuwa umeshaanza kumbana, maana hakutegemea kabisa kama Inspector Elvis kama angeongea maneno kama yale sehemu kama ile. Okay Inspector, basi kila la heri. Alizungumza vile RPC ambaye alipomaliza kuzungumza vile aliongoza moja kwa moja kuelekea kwenye magari. Staff officer naye akafanya vile na wale wengine pia wakafanya vile vile. Na kwa RCO Kachinga alikuwa anastuka stuka mwenyewe kuelekea kwenye gari lake. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji kuonana na Inspector Elvis ambaye alivyoona hivyo naye aliondoka mara moja kuelekea kwenye gari ambalo alikuwa amekuja nalo. Alikuwa anamwacha RCO naye akiwa anaelekea kwenye gari lake vile vile. Tuondoke tuelekee Ruvuma Sekondari na usisikilize chochote kutoka nyuma. Alizungumza vile Inspector Elvis na gari ikaondoka mara moja. Lilikuwa linaongozana na magari ya makamanda wakuu ambayo haya yalishaanza kuondoka katika eneo hilo pia. RCO Kachinga alisimama huku akiwa anatazama tu magari yale mpaka yalipokuwa yanatoweka. Elvis, una mpango gani na mimi wewe? Alikuwa anajiuliza vile RCO Kachinga huku akiwa anaelekea kwenye gari lake tu. Yaani inaonekana kabisa kwamba ananitangulia kwa kila jambo. Sasa ni zamu yake kuondoka duniani, mpuuzi kabisa huyo. Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga na kuingia kwenye gari lake na kisha akamwamrisha dereva aondoe gari kuelekea nyumbani ambako huku hakuwa ameenda kutoka alipokuwa ametoka jana asubuhi. Mwanadada Margaret akiwa anatembea tu pembezoni mwa barabara ya NPF akiwa anaelekea upande wa hospitali ya mkoa huku akiwa amebeba kikapu kizuri cha kisasa kilichokuwa na hotpot ndani yake iliyokuwa na chakula. Alionekana kuwa na sura ya furaha sana muda ule, lakini kabla hajafika mbali akaliona gari la polisi lilikuwa linakuja mbele yake, lakini lilipomkaribia tu likapunguza mwendo na kisha kusimama karibu yake. Alipotazama ndani yake akamwona Inspector Elvis ambaye huyu alionyesha kwamba alikuwa ameshamuona kutoka muda mrefu. Shemeji, habari ya saizi? Alisalimia vile Inspector Elvis kwa sauti ya uchangamfu kidogo. Safi tu shemeji, habari za toka asubuhi? Alisalimia vile Margaret kwa uchangamfu pia. Ni nzuri tu shemeji, naona unaenda kumuona mshikaji. Alizungumza vile Elvis ambaye kwa muonekano wake alikuwa ni mdogo kwa PC kimwili. Ndio shemeji, anampelekea chakula. Si unajua tena vyakula vya kule hospitali. Alizungumza vile Margaret kwa sauti ile ile ya uchangamfu. Nimetoka kumuona sasa hivi yuko vizuri kweli kweli. Alizungumza vile Elvis ambaye aliuliza pia kuhusu Tensia kule nyumbani alikuwa anaendeleaje. Nimejaribu kumgongea tena mlango lakini nimeona kimya tu hajaitikia. Nadhani atakuwa amelala tena. Nadhani kama kichwa kikiendelea kuuma basi ni bora umpeleke tu hospitali. Alizungumza vile Margaret. Okay, sawa basi wacha mimi nikamtazama, lakini si alikula? Aliuliza vile Elvis kabla hajaondoka. Cha kushukuru Tensia sio mvivu kabisa kula. Jana amekula vizuri kabisa. Alizungumza vile Margaret na kisha aliagana. Margaret alikuwa anaelekea hospitali na Elvis aliondoka na dereva wake kuelekea nyumbani, na huko kichwani alikuwa anawaza mambo mengi sana. Samahani bwana, nitakusumbua kidogo dereva, kama Tensia atakuwa amezidiwa basi tutampeleka hospitali mara moja, na kisha tena utanirudisha mimi nyumbani, na kama atakuwa vizuri basi utanipeleka kanisani Matogoro kule, na kisha wewe utatuacha na kuondoka zako tu. Alizungumza vile Inspector Elvis wakiwa njiani wanaendelea tu na safari yao. Na sasa aliweza kuhisi maumivu fulani kifuani mwake, Ilikuwa ni ile sehemu ambayo ilikuwa imekutana na pigo la muuaji yule mrembo. Pia ni kila siku huyo mwanamke ananiotea tu huyo. Aliwaza vile Elvis kabla hajakumbuka kitu na kumtazama dereva wake. Unajua yule mwanamke anajua sana kupigana yule. Alizungumza vile Elvis akiwa anaonekana kwamba kuna jambo alikuwa analiwaza hivi. Mimi sijawahi kabisa kumuona, lakini kama alichomoka mikononi mwako basi inawezekana kwamba yuko vizuri sana. Alizungumza vile dereva huku akiwa makini sana kuendesha gari lake kuelekea katikati ya mji, na sio yeye kuchomoka. Yaani pale ilibidi mimi ndo nichomoke. Anapiga kama mwanaume tena mwenye uwezo mkubwa tu. Alizungumza vile Elvis akimwaga sifa kwa yule mpambanaji wa kike. Yana mademu kama hao ndo wale walioshindikana wale. Na ukibahatika tu kuiona sura yake utadhania kwamba anapika sumu. Alizungumza vile dereva huku akiwa anavuta picha ya mwanamke mmoja mwenye umbo na sura iliyokuwa imekomaa, na alikuwa anahisi labda hata huyo mwanamke muuaji alikuwa na sura iliyokomaa vile vile. We, hawezi kabisa kuamini na kwambia. Yaani jinsi yule demu anavyoonekana ni bonge moja la demu yani. Sijajua kabisa kuhusu sura yake kwa sababu sijawahi kabisa kumuona. Lakini kwanza kabisa demu kaenda hewani. Ana kalio fulani hivi, sio kubwa sana wala sio dogo sana. Kifua kimetulia. Macho yake sasa yani da. Hawezi kuamini kabisa kama anapiga namna ile. Alizungumza pale Elvis na kumshangaza dereva wake jinsi alivyoweza kumsifia muuaji namna ile. Kwa ni mtoto wa kishua kabisa eh? Aliuliza vile dereva akiwa anamaanisha kwamba huyo mwanamke ametokea kwenye maisha bora vinavyoonekana na maisha mazuri sana yule mwanamke. Alizungumza vile Elvis na hapo akatulia tena. Ni kama kuna swali likamjia katika wazo lake la mwanzo. Neema hajafa. Neema amekodi muuaji. Inawezekana akawa na uwezo mkubwa kifedha kiasi cha kukodi muuaji kama yule ambaye alionekana wazi kabisa kwamba hana njaa hata kidogo, na tena mwenye uwezo mkubwa sana kimapigano namna ile. Na inawezekana kwamba hata uwezo wake wa kupigana ameupata kwa gharama kubwa sana katika vituo vikubwa vya karate duniani. Aliwaza vile Elvis na kuamua kuliweka wazi wazo lake la kwanza kwa kumuuliza dereva wake, hivi hapa Songea kuna vyuo vingapi vya karate ukiachilia mbali kile cha Matarawe? Aliuliza vile Inspector Elvis wakiwa wanakatiza soko kuu. Dereva alitulia kidogo huku akiwa anachekesha akili yake kwa sekunde kadhaa. Viko vyuo vingi tu, lakini nakushauri ungeenda kwenye chama cha kwenye ofisi za Ruvuma Karate Federation. Pale utaonyeshwa orodha ya vyuo vyote na shule zote za karate mkoa wa Ruvuma. Alishauri vile dereva na Inspector Elvis akaona kwamba hilo lilikuwa ni wazo zuri. Kwa sababu basi wacha niwasiliane na Inspector Doris kusudi anisaidie kufanya hivyo na kunipatia majina ya shule pamoja na vyuo vyote vya karate. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kuanza kubofya namba ya Inspector Doris kwa ajili ya kuipiga. Mji wa Songea ulizizima kwa hofu kubwa sana mara baada ya kusikia kwamba mauaji yalikuwa yanaendelea kama kawaida, na tena ilikuwa ni mchana kweupe kabisa na mbaya zaidi kutoka jua lichomoze siku ile. Walikuwa wameshauawa polisi wawili, ikiongeza kwamba ndani ya masaa 24 walikuwa wameshauawa polisi 6 na raia 4, na huku mji mzima ulitulizwa na milio ya risasi iliyosikika masaa machache yaliyopita. Sasa raia walionekana wakiwa wamekaa tu kinyonge mitaani, na huku walikuwa wanajadili mwenendo wa mauaji hayo katika mkoa wao, na huku wengi walikuwa wanalishushia lawama jeshi la polisi kwa madai kwamba lilikuwa linafanya uzembe kumkamata muuaji, na wapo walioachwa njia panda mara baada ya kumwona msichana anayesemekana kwamba ndio muuaji akiwa anamsaidia inspekta wa jeshi la polisi kuwashambulia vijana wawili wenye bunduki waliojaribu kumshambulia inspekta huyo. Pia ni hapo tatizo ni kwamba hawa polisi wanaojua vizuri tu majambazi, lakini wanakula nao tu na kushindwa kuwakamata. Hizo zilikuwa ni baadhi ya kauli za watu waliokuwa wanajadili mambo hayo, na sio wananchi pekee waliokuwa wameachwa njia panda kutokana na matukio hayo. Hata makamanda wakubwa wa jeshi la polisi mkoa pia, yani RPC Dosi pamoja na staff officer Lilunguru, nao pia walikuwa katika hali ya wasiwasi, na mara baada ya kutoka hospitali waliamua kukutana kwa dharura ofisini kwa RPC wakiwa wao wawili tu na kuanza kujadili kwa kina juu ya mauaji yaliyokuwa yanaendelea, hasa ukizingatia tayari polisi kadhaa walikuwa wameshapoteza maisha, ikionyesha wazi kabisa kwamba kulikuwa na usaliti unaendelea ndani ya jeshi la polisi, kwa maana kwamba kuna baadhi ya polisi pengine walikuwa wanahusika katika mauaji haya na pengine ni wazi kabisa wanashirikiana na muuaji ambaye wao walikuwa wanahisi kwamba ndiye aliyekuwa anatekeleza mauaji hayo yote. Sio siri bwana Lilunguru, lazima tufanye kitu, vinginevyo tutaonekana kwamba tufanye kazi kabisa, alizungumza vile RPC katika majadiliano yao. Tutafanya kitu gani afande? Maana ni lazima tutumie njia ambayo itafanikiwa, alizungumza vile staff officer.
Ni kweli kabisa staff officer, lazima tuchague njia ambayo itatusaidia katika hili na kukomesha kabisa mauaji haya, alizungumza vile RPC kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa ilikuwa imeshaanza kuchanganyikana kuhusiana na mambo yale yalivyokuwa na kwenda. Afande, unadhani ni njia gani ambayo unafikiri inaweza kutusaidia? Aliuliza vile staff officer huku akiwa anamtazama RPC kwa umakini mkubwa kweli kweli. Cha kwanza ni kuchunguza watu wote wanaohusika ndani ya jeshi la polisi, na mtu wa kuchunguza suala hili ni huyu huyu Inspector Elvis, alizungumza vile RPC na staff officer akaongezea, lakini afande, inabidi tumpatie nafasi ya kuwa huru na kutuletea taarifa moja kwa moja, na uchunguzi uwe wa siri, asijue mtu mwingine yote zaidi ya sisi tu, alishauri vile staff officer. Ni sawa kabisa, pengine kuna vitu vinamkwamisha ndio maana amekataa hata pale kuzungumza, alizungumza vile RPC na wakazidi kuzungumza na kusisitizana zaidi, lakini inabidi aongeze umakini zaidi na usiri katika kazi yake. Sibona jinsi alivyoviziwa na kutaka kuuawa pale mawasiliano, ikiwa ni muda mfupi tu toka ametoa taarifa kwamba anakwenda kufuatilia mawasiliano ya Nzoka. Alizungumza vile staff officer huku RPC akiwa anaongeza pia, na tena silaha iliyotumika kumshambulia ni zile ambazo ziliibiwa jana usiku. Pia inaonyesha jinsi gani wahalifu wamegawanyika katika makundi mawili, alizungumza vile RPC, na hapo akapanga kuhusu kumweleza inspekta juu ya jukumu lake zito la ziada, na kisha wakatawanyika kwenda majumbani mwao kupumzika. RCO Alois Kachinga akiwa njiani tu ndani ya gari lake anaelekea nyumbani kwake, alionekana kuwa mtulivu sana muda huu, kama vile kuna jambo alikuwa anawaza mwenyewe, na tena lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana kichwani. Kwa nini afiche ukweli? Na tena kwa ziada ananificha hata mimi mwenyewe? Maana sidhani kabisa kama atakuwa ameshindwa kujua ni nani aliyekuwa anawasiliana na PC Nzoka mara ya mwisho. Na tena ni yeye ndiye aliyempigia saa 3 usiku. Kwa nini ameficha siri hii ya Abdalla pia? Kuvalisha jua kwamba tumepanga mauaji yake ama? Na yeye alikuwa anajaribu kumwokoa, si ndio? Alikuwa anaendelea tu kuumiza kichwa chake bwana RCO Kachinga kuhusu mambo hayo yalivyokuwa yanakwenda, na huku gari lilikuwa linatiririka tu kuelekea shule ya msingi Majimaji ambako RCO Kachinga alikuwa anakaa karibu na maeneo hayo. Halafu ni kwa nini aliamua kuomba askari wa ziada kwa staff officer wakati mimi ndo ilibidi aniambie na kuniomba? Ina maana kwamba mimi aniamini ama ndio kashashtukia kutokana na ile simu ya Nzoka? Alikuwa anajiuliza pale Kachinga bila kumshirikisha dereva. Na ni vipi huyo Dr. Nangu amewezaje kuficha siri? Eti alizimia muda wote wakati ametekwa, wakati alikuwa macho kabisa na alizungumza na PC Msami na kujibu maswali. Hakika maswali haya yalikuwa na magumu sana kwa RCO Kachinga ambaye aliona inabidi apate ufumbuzi wa haraka sana juu ya swala hili. Kachinga alifika nyumbani kwake na kuagana na dereva wake kwa maagizo kwamba atampigia endapo atahitajika, na ile tu Kachinga anaingia ndani alipokelewa na mke wake. Pole sana mume wangu, nimesikia kwenye redio na TV jinsi mauaji yanavyoendelea huko mtaani, alizungumza vile mke wake na Kachinga kwa sauti iliyojaa upendo kweli kweli. Kiukweli licha kwamba RCO Kachinga alikuwa anafanya mambo mengi ya kupenda wanawake wadogo huko mtaani, lakini mke wake alikuwa anampenda sana mume wake huyu. Kwa kweli inachosha sana mke wangu, yaani tumekesha usiku kucha tuna landa landa tu mara huku mara kule, alizungumza pale RCO Kachinga huku akiwa anaelekea chumbani na mke wake alikuwa anamfuata nyuma tu. Jamani, lakini mume wangu usingewachia polisi wadogo wadogo. Unadhani muuaji akikukuta peke yako utaweza kukimbia kweli? Alizungumza vile mke wa Kachinga huku akiwa anamtazama mumewe ambaye alikuwa anavua nguo kusudi aende bafuni kuoga. Sio rahisi ambavyo unafikiria wewe. Nimehudhuria vyuo vingi sana vya mafunzo ya kupambana na wapuuzi kama hawa, alizungumza vile RCO Kachinga huku akiwa anamaliza kuvua nguo na kuelekea bafuni. Basi mfanye juu chini mmalize huyo anayejifanya muuaji wa kutoa roho za watu jamani, alizungumza vile mke wa Kachinga huku akiwa anatoka chumbani kwenda kumwandalia mume wake chakula. Ukweli neno hilo la mke wake ni kama liliamsha wazo fulani kichwani mwake hivi. Mfanye juu chini mmalize huyo ambaye anajifanya muuaji. Hasa kipande hicho ndicho kilichomnogea sana Bwana Kachinga ambaye huyu alipata wazo zuri sana, wazo ambalo lilikuwa limetoka kushindikana muda mfupi uliopita. Hapana, kuna sababu nyingi zinazonifanya nione umuhimu wa kifo cha Inspector Elvis, aliwaza pale Kachinga akiwa bafuni. Ni kama alikuwa amepata jibu la jambo ambalo lilikuwa linamuumiza kichwa muda mrefu. Lakini huyo mpuzi atakufaje huyo? Maana yeye pia ana machale kama mchawi yani, aliwaza pale RCO Kachinga ambaye mpaka anamaliza kuoga alikuwa ameshapata majibu tayari. Nitawacha jukumu akina George hawa, maana kwa sasa sina askari wa kumtuma kwenye jukumu kama hili.
Alizungumza pale RC Ukachinga na kuchukua simu yake ili kusudi aipige kwa George. Gari lilisimama nje ya nyumba moja kati ya nyumba nyingi ambazo zilikuwepo pale katika laini ya polisi. Ilikuwa ni ile nyumba ambayo alikuwa anaishi Inspector Elvis. Sidhani kama kuna umuhimu wa kuingia ndani kwa sababu hakuna hata chakula. Wacha nimchukue Tensia na kama atakuwa yuko fresh basi tutatoka zetu alafu kaniacha pale kanisani. Kama atakuwa anajisikia vibaya basi inabidi tuende tukamwache hospitali. Alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari na kuelekea kwenye mlango. Akaujaribu kuufungua nao ulifunguka na kisha kaingia ndani. Pale sebuleni hakukuwa na mtu yoyote na palikuwa vizuri tu. Akaelekea chumbani. Kwanza picha linaanza ni pale Inspector alipofika kwenye mlango wa chumba chake ambapo ulikuwa wazi. Anakuta vitu vimezagaa tu chini, kuwepo makopo ya dawa. Hali ile ilimshtua sana Inspector Elvis ambaye aliingia ndani ya chumba haraka sana, na kwa pia aliweza kuona baadhi ya vitu vilivyokuwa vimesambaa sakafuni. Sijui alikuwa anawaza kitu gani Elvis, maana alionekana akiwa mwenye wasiwasi mkubwa sana. Akatazama kitandani haraka sana, na alichokiona kilifanya atoe macho kwa mshangao mkubwa mno, na kwa alikuwa na meza mate ya hofu kiasi cha kwamba kama angekuwepo mtu mwingine karibu yake basi angesikia jinsi Elvis alivyokuwa na meza mate yale kwa uchu. Maana alimwona Tensia akiwa amelala kifudifudi pale kitandani, amepitwa na usingizi mzito sana. Kijigauni alichokuwa amevaa kilikuwa kimepanda kabisa mpaka usawa kwenye mapaja. Mapaja yake yote yalikuwa wazi kabisa, na sio mapaja tu, na hata baadhi ya maeneo ya makalio ya mdada huyo yote yalikuwa wazi kabisa. Na sio kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Inspector Elvis kuona sehemu kama zile kwa msichana. Ilikuwa ni zaidi ya vile alivyokuwa ameweza kuona kwa wanawake waliokuwa wamepita kama vile Pamela na wengine, lakini kwa Tensia ilikuwa ni tofauti kabisa. Japo Elvis hakuwahi kabisa kujiuliza inawezekanaje msichana kipofu tena maskini kama Tensia anawezaje kuwa mzuri kama vile. Akiwa amesimamisha dudu lake kwa uchu, Elvis bila kujali kwamba Tensia ana hali gani pale kitandani, akamtazama kwa dakika kadhaa huku akiwa na usanifu mwili wa mwanamke huyo ambaye kwa bahati nzuri alikuwa amebana miguu yake, vinginevyo kitumbua chote kingekuwa wazi vile vile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa na msimu wa pili, season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.